Mchezo na kwa kupata magoli mengi katika mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni
Mwambie Mike ashushe chini, akishusha chini mimi nashusha.
Mike shuke chini.
Shushe chini sio msosi huo.
Hapo sawa bwana. Tuko vizuri kila mmoja. Bismillah. Swali linasemaje la kwanza?
Ahmed, hongera kwa mchezo na kwa kupata magoli mengi. John Raphael Bocco akishinda hati. Msemaji, nini ambacho ungependa kuwaambia mashabiki ambao wamemisi John Raphael Bocco?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni ushindi mzuri sana kwetu, ushindi wa magoli mengi, ushindi ambao kila mwana Simba amekuwa akiutamani. Tumekuwa tukishinda huko nyuma, ushindi wa goli moja, lakini wana Simba wanakuwa bado wanahitaji magoli mengi zaidi kwa sababu wanafahamu tuna timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo wa kushinda. Kwa hiyo hii leo tumepata ushindi magoli mengi, magoli manne, lakini furaha zaidi ni kumuona kiongozi wetu uwanjani John Raphael Bocco Adebayo akifunga magoli matatu. Amekuwa in and out za hapa na pale za injury na nini, na hii leo anakwenda kuanza kwenye kikosi kwa mara ya kwanza, anafunga mabao matatu. Sisi kama Simba ni furaha kubwa kumuona kiongozi anaongoza kwa mfano, na mchezaji hasa mshambuliaji anapofunga mabao mengi maana yake ni kwamba anaongeza confidence. Hii tafsiri yake ni kwamba John Bocco anawakumbusha washambuliaji wengine wa Tanzania kwamba amerudi, amerejea na ndo kwanza ameanza, hatujamaliza.
Baada ya kupata matokeo, kocha alibadilisha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kikosi, lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Pengine ni ukubwa wa kikosi cha Simba kuelekea michezo ambayo inafuata.
Ya, timu ina Simba ina wachezaji wenye quality ya kufanana sana. Ni wachezaji ambao akipewa nafasi lazima ataonesha ubora wake. Hii leo tumemwona Mohamed Ouattara akiingia na amezima vizuri, amekwenda kulinda clean sheets ya Simba Sports Club. Vile vile ameingia Kennedy Wilson Juma, amekwenda kumlinda Manula, tumetoka na clean sheet. Ameingia Victor Akpan, amefanya kazi kubwa. Kibu D, Kibu Dennis vile vile amefanya kazi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ishara ya kwamba kila mchezaji wa Simba akipewa nafasi ana uwezo wa kufanya kazi ile ambayo ametumwa na wanasimba.
Ahmed, kileleni sasa pointi 27, lakini katika michezo 12 ambayo mmecheza tunaona ndio timu ambayo mmefunga magoli mengi kwa maana magoli ya 24 leo na magoli haya, lakini pia mmeruhusu magoli machache. Unajisikiaje?
Ya, timu ya Simba imekamilika. Kila siku nasema hivyo. Tuna uwezo wa kufunga mabao mengi, ishara ni kwamba tuna safu bora ya ushambuliaji, lakini vile vile haturuhusu magoli mengi ya kufungwa, maanake ni kwamba tuna safu nzuri ya ulinzi. Tunalindwa vizuri, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté kurudi nyuma huku wote wako imara kweli kweli. Lakini kwenda mbele kuanzia pale kwa Mamba Clatous Chama kwenda mbele tuko vizuri. Maanake ni kwamba timu yetu imebalance. Bado tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani tunapunguza gap la point 5 baina sisi na mtu ambaye yupo kileleni, na hatuna mashaka kila kitu kinawezekana kulingana na ubora wa timu yetu.
Kocha wote tayari wameshawasili ndani ya kikosi, lakini majukumu hayajaanza. Leo walikuwa wakifuatilia mchezo kwa kina zaidi. Ukiangalia katika swala la clean sheet wameweza kufanikiwa, hawajaruhusu goli lolote. Je, kuna kipi ambacho kocha ameondoka nacho siku ya leo na unapenda kuambia mashabiki wa klabu ya Simba wategemee katika michezo inayofuata?
Mashabiki wa Simba tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Uzuri ni kwamba timu yetu kila siku inazidi kuimarika. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja performance wise inazidi kupanda. Mtazame mtu kama Mzamiru Yassin. Yani unaweza kusema huyu mchezaji alipaswa kuwa Katari hii leo, kesho akacheze World Cup. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Mtu kama Clatous Mwamba Chota Chama, vitu ambavyo wamefanya hii leo utakwenda kuviona Qatar mwezi mmoja huko unaokuja. Kwa hiyo siku chache zinazokuja, maana yake ni kwamba watu wanazidi kuimprove. Tumemwona hii leo Shomari Salum Kapombe akifunga bao, tumemwona hii leo Mohamed Shabalala akitoa assist. Maana yake ni kwamba timu inazidi kuimarika kila siku. Hatukuanza vizuri ligi, lakini sasa tupo kwenye ubora yetu. Kila anayekuja tunampelekea pumzi ya moto, maisha yanaendelea. Tumepata bao 4 hii leo. Tulikuwa tunahitaji kujikumbusha bao 5 ambazo tumewahi kumfunga Yanga hapa. Sisi mara nyingi tukihitaji kukumbuka hiyo kumbukumbu, tunamtafuta mtu, tunampiga 5, tunajikumbusha. Huwa hatusimami kujipigia makofi kama naimba mapambio. Tunamtafuta mtu, tunamfunga 5, tunajikumbusha bao 5 ambazo tumewahi kumfunga mtu. Lakini bahati nzuri wamekuwa vizuri hii leo. Ruvu zimeishia 5, zimeishia 4. 4 hizi ni zile ambazo tumewahi kumfunga mtu kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunajikumbusha tu wenyewe Simba Sports, wala hatuna ubaya na mtu.
Ukiangalia mmechukua pointi 3 hapa Dar es Salaam na leo michezo ya Dar es Salaam inakuisha, inakwenda mkoani Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City. Salamu kwa wana Mbeya pale mkoani Mbeya.
Operation ya Mbeya haijakamilika. Tuna Operation 9 in Green City ambayo lengo letu ni kuchukua pointi 9 mkoani Mbeya. Tayari tulianza vizuri na Tanzania Prison, tulipata ushindi wa bao 1. Of course game ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni kuchukua alama 3 kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na matokeo mabaya sana mkoani Mbeya. Safari hii tulihitaji kuchukua alama 9 mkoani Mbeya. Tayari tulianza na Prison, tunaelekea huko kuwafuata Mbeya City. Ni mechi ngumu sana, lakini hii ni Simba Sports Club ambayo imewaka. Tuko tayari kwenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 mkoani Mbeya.
Kanute
AHMED ALLY, kuhusiana na kocha mkuu, kuna taarifa zinazungumzwa kwamba ni Mreno ambaye anatarajiwa kuja pale Msimbazi. Pengine taarifa hizo zikoje?
Ni Mreno, ni Mbrazili, ni Mgiriki, ni Mkroatia. Tusubiri kutoka kwa bodi ya wakurugenzi watuambie nani anakuja kuchukua hiyo nafasi, lakini kwa sasa tuko na Mwalimu Juma Mgunda, Mwalimu Selemani Matola anaondoka kwenda kusoma. Kwa hiyo tutaangalia nani anakuja kurithi mikoba yake hapo
Na taarifa zinasema kwamba Jumatatu, kwa maana ya kesho, anatua. Na hizo vipi zikoje?
Jumatatu.
Jumatatu, kesho kutwa.
Kesho Jumapili. Basi tusubiri Jumatatu tukampokea airport. Matola anakwenda kuongeza elimu, anakwenda kuchukua lesson A ya CAF. Ni kocha wa CAF yule Matola. Ana robo finali 3, 2 za Champions League, 2 za kombe la shirikisho. Kwa hiyo anakwenda kuongeza elimu, anakwenda kusoma hapa hapa Tanzania. Ni kozi ambayo ilitangazwa na shirikisho la kandanda Tanzania na itafanyika, sina hakika na mkoa, lakini Matola ni mmoja kati ya walimu wachache wa Tanzania ambao wanakwenda kuchukua hiyo kozi. Na sisi kama Simba tumempa baraka zote, tumempa support yote, kijana wetu akasome. Tuna malengo makubwa sana na Selemani Matola, mwacha akaongeze elimu, akirudi Matola aje kuwapelekea watu pumzi ya moto akiwa na elimu ya kutosha ya CAF.